Imefunga ofisi zote zisizotoa huduma muhimu kwa siku 30 kutokana na ongezeko la idadi ya vifo na msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Kaunti ya Isiolo imenakili visa 297 vya maambukizi ya COVID-19 na vifo 16 katika kipindi cha mwezi mmoja.
Katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo hapa nchini KUPPET Akelo Misori amesema ni muhimu kuongeza malipo na marupurupu ya wasimamizi wa mitihani na walimu wanaosahihisha mitihani ambao wanafanya kazi huku kukiwa na janga la COVID-19. Chama hicho kimetoa wito kwa serikali kuhakikisha walimu wanachanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kabla ya shule kufunguliwa upya.
Nearly half the teachers could have been reached. But from the records which we have come across is that nearly about 55,000 teachers are the only ones who are already enlisted for this service. That means that nearly 250,000 teachers, by the time we are opening schools in May, may not have received the job.
Wakati huo huo, aliyekuwa waziri wa leba Kazungu Kambi ametetea vikali hatua ya serikali ya kukopa mikopo kutoka nje na kupuuzilia mbali madai kuwa deni la nchi hii ni kubwa zaidi kuweza kulipwa.
World Bank atupatie pesa kwa sababu World Bank yenyewe kutupa pesa sisi huwa hawatupi pesa kwa sababu wanatupenda. Wanaangalia kuwa tuna uwezo wa kulipa, wanaangalia uchumi wetu unafanya vizuri ndio watupe.
Katika kaunti ya Murang'a, wazee wa kijamii na viongozi wa kanisa wanaoandaa matambiko ya kuingia katika utu uzima miongoni mwa wavulana wamehimizwa kuchukua fursa hiyo kuwaelimisha vijana kuhusu maadili ya kijamii. Kwingineko, viongozi wa kidini katika kaunti ya Nakuru wametoa wito kwa serikali kuondoa vikwazo vilivyowekewa vituo vya ibada na kuruhusu waumini wachache kuhudhuria.
Serikali tuendelee kuruhusu kanisa na misikiti kufanya kazi yao ya maombi.
Tukisalia katika kaunti ya Nakuru, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amepuuzilia mbali uwezekano wa kubuniwa kwa muungano kati ya naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
I'm hearing people saying it's like we have joined with the ODM. No, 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 no. I repeat, no, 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 no. We have not joined with the ODM anywhere.
Hatimaye mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe anataka ripoti ya jopo kazi la sekta ya sukari iwasilishwe bungeni ili kujadiliwa kuzuia wakuzaji wa miwa kupata hasara.
Ya task force ikuje bunge. That report is not in parliament, iko between Governor Oparanya na State House ambapo imeenda, so that ikikuja bunge mimi nichukulie pale. We want to resolve the issue of this weighbridge through the task force report so that we correct things once and for all.